Halo. One, two. Washiriki, Bwana ni mwema wakati wote. Asante sana.
Kambi la watoto 2020 Ntuzu.
Upendo wa Kristo watubidisha.
Kambi la watoto 2020 Ntuzu.
Upendo wa Kristo watubidisha.
Basi awali ya yote tufumbe macho kwa ajili ya kupata ombi. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Umetulinda tangu pale tulipoanza vipindi vyetu siku ya kwanza mpaka leo tunapohitimisha. Jina lako litukuzwe. Watoto wako wamejifunza mambo mengi, lakini Mungu wa mbinguni tunakusihi wewe uendelee kuwafundisha sawasawa na utukufu wako. Wanapokuja mbele zako kwa ajili ya programu fupi, uwe pamoja nao, uwalinde, uwatunze, ni katika jina la Yesu, amina.
Upendo
wa Yesu mkubwa mkubwa, wa Yesu mkubwa mkubwa, wa Yesu mkubwa mkubwa, mkubwa,
upendo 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 na wa watu
mdogo mdogo mdogo, mdogo mdogo mdogo, mdogo mdogo mdogo, kutoweka kabisa.
na wa watu na wa watu na mwisho Upendo
wa Yesu mkubwa mkubwa, wa Yesu mkubwa mkubwa, wa Yesu mkubwa mkubwa, mkubwa,
upendo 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 na wa watu
mdogo mdogo mdogo,
na wa watu
mdogo mdogo mdogo, mdogo mdogo mdogo,
na wa watu na mwisho
kutoweka kabisa.
One, two.
Watu wa Mungu hamjambo. Kambi la watoto Ntuzu 2020. Kambi la watoto Ntuzu 2020.
Upendo wa Kristo atubidisha.
Katika kambi la watoto la Ntuzu 2020, katika wiki nzima wamejifunza vitu vingi ikiwemo matunda 9 ya Roho Mtakatifu pamoja na visa vingi vya Biblia, na wataonyeshea baadhi ya visa ambavyo walijifunza. Na sasa tutaanza na programu ya nini?
Sasa hivi program tunaanza nayo ni program ya matunda ya Roho nani? Mtakatifu. Watazamaji, kama mnavyoona sasa wanajiandaa wenye program ya matunda ya Roho Mtakatifu. Wenye program ya matunda ya Roho Mtakatifu, pita mbele, ambapo watazamaji wasikie na wajifunze jinsi gani wamejifunza hayo matunda ya Roho Mtakatifu na muweze kuyaelezea. Asante sana Darusi. Hebu niulize, unajua hata tunda hata moja?
Ndio, kuna matunda 9, lakini nitaelezea tunda mojawapo, tunda la upendo.
Huo upendo unaendaje? Kwanza utueleze, utafafanulia vizuri ili sote hata watazamaji waweze kutusikia vizuri na kuelewa jinsi gani tulivyojifunza ndani ya wiki nzima.
Kabla sijaelezea, kuna mtu ambaye atatusomea neno la Mungu kutoka kwenye maandiko matakatifu. Atasema fungu kwa jumla na wengine watatuelezea. Karibu.
Asante.
Katika wiki hii tumejifunza matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Nayo yanatoka katika kitabu cha Galatia 5 mstari wa 22 hadi wa 23. Nayo yanasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi.
Washiriki tumpe amina. Na ya pili na ya tatu.
Nataka niwaambie matunda 9 ya Roho Mtakatifu ambayo ni Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu mwema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Amina.
Nafikiri mmewasikia watoto. Sasa kwa watoto waliomaliza kuyataja hayo matunda, kuna watoto pia baadhi ambao wataelezea. Kabla hawajaanza, nitaelezea tunda la upendo. Tunda la upendo ni tunda linalowakilishwa na rangi nyekundu ambalo linakuwa linahusika zaidi katika pale ambapo Yesu alikuwa akiwaelekeza wanafunzi wake na watu wengine alipokuwa akiwafundisha kwamba mpendane kama jinsi mimi nilivyowapenda. Na fungu lake ndio katika kitabu cha Yohana 13 fungu la 34. Tunahimizwa tupendane kama jinsi Kristo alivyokuwa akiwapenda watu wengine.
Asante Dalusi.
Atafata.
Unatuhimiza kuhusu upendo, na wengi wetu hapa, wengi wetu tunakuwa hatuna upendo. Hebu tuone wa pili anafuata nini?
Tunda la pili ni furaha, linawakilishwa na rangi ya orange. Linatoka katika kitabu cha Wafilipi 4 fungu la 4. Nalo linasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Jamani, mfurahi sio kununa. Ukinuna punguza siku za kuishi. Watatu.
Watu wa Mungu hamjambo. Tunda la nne linaitwa uvumilivu, lina rangi ya maziwa, nalo natoka katika kitabu cha Efeso 4 fungu la 2, nalo nasema kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upole.
Upole.
Tunda namba 5 ni utu wema, nawakilishwa na rangi ya pinki. Natoka katika kitabu cha Wagalatia 6 fungu la 9 hadi 10, linasema tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake kama tusipozimia roho. Kadi tupatavyo nafasi tuwatendee watu wote mema, hasa jamaa ya waaminio.
Tunda namba 6 linaitwa fadhili, linawakilishwa na rangi ya zambarau. Linatoka katika kitabu cha Waebrania 13 fungu la 2, nalo linasema msisahau kuwa fadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
Tunda namba 7 linawakilishwa na rangi nyeupe, linatoka katika kitabu cha Ufunuo 2 fungu la 10, linasema usiogope mambo yatakayokupata, tazama huyu Ibilisi atawatupa kati yenu gerezani, nanyi mtakaa ziki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Tunda namba 3 linaitwa amani, ni rangi ya njano, linatoka katika kitabu cha Waebrania 12 fungu la 14, nalo linasema tafuteni kwa bidii kuwa na imani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Tunda namba 8 linaitwa upole, linawakilishwa na rangi ya ugoro, linatoka katika kitabu cha Mathayo 5 fungu la 5, linasema heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Tunda kiasi na kisha na buluu bahari natoka katika kitabu Tito 2 mstari wa 11 mpaka 12, nayo inasema maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote, nayo yatufundisha kukataa kuacha ubaya na tamaa za kidunia, tupashe kuishi kwa kiasi na utauwa katika ulimwengu huu.
Amina.
Nafikiri mmewasikia watoto wakiwaelezea matunda 9 ya Roho Mtakatifu, na tunatakiwa tuyachukulie maanani, maana mengi pia yanatusaidia.